Bana, tayari dimba la Liti hapa Singida limetawala, mashabiki wa Young Africans wamejaa kwa wingi, ikiwa ni kwenda kuutazama mchezo wa Azam Sports Federation Cup, yani Young Africans dhidi ya Singida Big Stars. Na hapa pembeni niko na Frank Yanga akiendelea kupasha misuli. Ndugu yangu tumepita naye barabarani, kaitwa majina mengi sana ambayo pengine ni namna gani yeye alikuwa anatabasamu kuja kufika Singida. Bwana, nusu finali imefika.
Yeah.
Baada ya kumaliza jukumu la kimataifa mmerudi kwa Singida, na mlitoka hapa hapa mkaenda kwenye majukumu ya kimataifa, lakini hapa mlitoka na ushindi. Leo inakuwaje kwa upande wako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya deni au naweza nikasema jioni ya deni imeshawadia. Maanake kwamba tulikuwa tuna deni la kombe la Azam nusu fainali. Maanake nusu fainali hii ni nusu fainali ya pili sasa, kwa sababu nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho tayari tushatoboa nusu fainali ya kwanza, tumeshakwenda fainali.
Shirikisho.
Hii ni fainali ya pili ya kombe la kwetu hapa nyumbani, maanake kwamba hata kombe hili linakwenda pia kumwakilisha nchi, au sio? Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema kama tumeweza kwa nguvu zetu kufuzu hatua fainali kwenye kombe la CAF, hili la hapa kwetu ni dogo, ni dogo mno, na tunakwenda kucheza mechi bora sana, kwa sababu ukiangalia uwezo wa Singida, uwezo wa Yanga Afrika, mapambano gani ambayo tumetoka katika mazingira gani msimu uliopita, tulikuwa kwenye level gani na sasa hivi kitu gani ambacho tumeongeza. Of course kila shabiki wa Singida, kila shabiki wa mpira atakwambia tayari hii mechi tumeshaishinda. Sawa basi, hatutakwenda kuwadharau Singida kwa sababu tayari tumewafunga kwenye ligi mara mbili. Hapana, tutakwenda kucheza nao kibingwa. Tunakwenda kucheza nao kibingwa na uhakika kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu tunakwenda kuingia hatua ya fainali ambayo sisi kama mashabiki tunatamani sana kwenda Tanga pale kuonyesha tena ubora wetu, kwa sababu ubora wetu tumeonyesha Uarabuni huko, tumeonyesha Nigeria huko, tumeonyesha South Africa huko na ligi kwa ujumla. Maana yake kwamba sasa hivi mpaka sasa hivi bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara ni Yanga Afrika. Kwa nini tushinde kikombe hichi? Tunakwenda kuvibeba vyote. Mtazamaji wa Super TV, nasema hivi, kula nyama nyamaza. Nasema hivi, kula nyama nyamaza. Maneno waachie mbwa, watabweka bweka, watabweka bweka pamoja na hao, kwa sababu nimeona Tanzania mpaka sasa hivi ina manabii ovyo ovyo, mara na nabii anasema Yanga anafungwa, mara nabii huyu kasema hivi. Kula nyama nyamaza, maneno waachie mbwa.
Kumekuwa na sitofahamu kwa upande wa coach Nasruddin Nabi, aina ya mchezaji ambao amekianzisha kwenye michezo ya samani kama hii. Leo natumaini kikitoka Yanga chuma kinaingia chuma. Unaziona ngapi hapa?
Mimi sio mtabiri wa ushindi wa magoli mangapi. Mimi ni utabiri wa timu yetu inakwenda kuchukua ushindi muhimu ambao utatupeleka sisi fainali. Kwa sababu fainali ya kwanza tayari tushafika. Fainali ya CAF tushafika. Hii ni fainali ya Azam, umeshanielewa? Kombe letu la FA Cup, umeshanielewa? Hili ni dogo, maanake kwamba kila mchezaji anataka kuweka rekodi kwamba nikiwa nimeichezea Yanga Afrika nilifika fainali ya kombe la Azam au FA Cup, nilifika fainali ya kombe la shirikisho na ubingwa wa ligi kuu nimeubeba nikiwa kama mchezaji. Kwa hiyo kila mchezaji anapambana kwa jasho lake hapa. Na mimi niwaambie tu kwamba hii thamani ya Yanga Afrika haikuja kiwepesi tu. Watu walikaa, walitengeneza kikosi chao, walifanya usajili vizuri. Sisi wakati tunasajili, wenzetu wao wanasajili masikio. Wewe angalia mashabiki wa Simba, masikio yao yameshakuwa mapana. Sisi tulikuwa tunasajili, shehe wangu. Tulikuwa tunasajili kwa kutumia uwezo. Leo hii sasa hivi nikikwambia nitafutie mchezaji kama Khalid Aucho pale Simba, utazunguka Simba yote huwezi kupata. Nikikwambia mtafutie mchezaji kama huyu Mzanzibari tu Ibrahim Bacca pale Simba, utazunguka wachezaji wao wote. Unaweza nikakwambia beki yote ya Simba haina uwezo wa kushindana na mchezaji huyu mmoja Ibrahim Bacca kwa kiwango kile tu.
Mimi nakutafuta baada ya dakika 90 hapo.
Ndani ya dakika 90 nitafute, kwa sababu tayari nitakuwa na jambo la kukuambia kwamba hili kombe tunaenda kulichukulia Tanga katika mazingira gani. Kwa sababu gani? Nia tunayo, uwezo tunao, na wachezaji tunao brother. Wachezaji tunao. Wewe ni shahidi yangu, wewe ni shahidi, hii Yanga umeishuhudia katika mashindano mbalimbali. Yanga hainaga jambo dogo kwenye sekta kama hizi. Mimi niwaambie, wala kwenye ligi hatukuingia kwa kubahatisha. Na ndio maana ukiangalia tumetoboa kila sehemu. Ukiona mtu ambaye hatujamtoboa jua labda huyo alipiga magoti sana na tukamwachia. Lakini kwa hii ya leo hii tunaipata vizuri mapema sana.
Watu watarajie science ya aina gani ya mpira wa leo?
Ni ile Toto football utatoa utoi kwa sababu gani? Sisi tuna staili ya mdudu fulani, sitaki kumtaja jina. Tukikudunda lazima utangaze, umwambie mwenzako tumekudunda. Usipotangaza tunakurudia tena. Nitajie wewe ni mdudu gani?
Mimi nitakutajia ni mdudu gani baada ya dakika 90 kukamilika hapa katika uwanja wa Singida, mchezo wa Azam Sports Federation Cup Young Africans dhidi ya Singida. Umemsikia Frank kile ambacho amekizungumza. Baada ya dakika 90 pia nitamtafuta kujua kipi hasa ambacho alikizungumza hapa. Tutaenda kumjua yule mdudu akikudunda tu ndi ni nani. Fuatilia Supa TV wewe baadaye uweze kumjua mdudu huyu. Ni mimi Juma maarufu Super Sabu Seka, nyuma ya kamera. Kamera iko salama, mic sauti ikitoka iko salama kabisa. Basi mambo yote haya anayafanya Habu Director. Subscribe Supa TV, bonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata taarifa.